We, nifungue nini?
Bella, fungua please.
Please nini? Aiwe, nani amekwambia ukuje huku kwanza?
Wapi pastor? Wapi Pastor Nancy?
Pastor Nancy hayuko hapa. Si uende kwake, si unajua kwake.
Yeah. Bella, wapi pastor? Mimi natafuta Pastor Nancy tena.
Pastor Nancy unajua kwake, hapa uingii. Ni nini?
Hapana Bella. Bella ni Bella nisikize.
Hapana, Moffa usijaribu kuingia. Moffa, ndakutia Moffa rudi huko.
No.
Hapana. Moffa. Moffa, tutakosana. Moffa tutakosana.
Bella nisikize.
Hapana Moffa rudi, hapana sitaki.
Bella hii shida yote ni mimi sijakuja hapa si Bella
Hapana, hapana, mimi siwezi kuamini. Ona, hapana Moffa, hapana, hapana, please, please.
Bella, sijakuja kuomba job, sijakuja sijui ati nini.
Aki sawa, hapana, Pastor Nancy unajua kwake.
Bella, mimi kitu natafuta ni Pastor Nancy. Please, sitaki kukaa, niletee kitu nikae hapa basi.
Pastor Nancy unajua kwa, simama hapo nje.
Sijui kwa Pastor Nancy Bella.
Simama hapa. Moffa rudi, simama hapo nje, rudi hapo nje.
No.
Moffa rudi hapana. Unajua kwa Pastor Nancy.
Bella tufanye. No.
Moffa tusikosane bure.
Bella, asien nitie Pastor Nancy Bella.
Si unajua kwake, mbona hujaenda kwake?
Na nani wa Bella, nyinyi ndio mniletea hii shida yote.
Tulikuletea shida gani?
Ona nyinyi sasa hivi mmejitoa, mimi bado nafuatwa.
Simama hapo nje Moffa.
Hii shida yote si nyinyi ndio mnileta Bella.
Je, tuletewa na nani? Hapana, usijaribu kuingia hapa.
Mimi niitie tu Pastor Nancy ama Jay.
Nitakuitia Pastor Nancy, mngojee hapa nje.
No. Basi ni ndambie je unanifukuza Bella.
Mngojee hapa nje. Kwani kukufukuza ni vibaya?
No.
Si ni kwangu, niko na right ya kujua mwenye anaingia kwangu na mwenye aingi.
Imagine Bella, sijakuja food, sijakuja kutafuta sijui nini. Mimi kitu natafuta ni Pastor Nancy ama Jay.
Ni sawa, sawa, ningoje hapo ni unataka Pastor Nancy? Si unajua kwa Pastor Nancy?
Bella, nyinyi ndio mliruini maisha yangu. Kama mimi nafuatwa, mimi nilidhani mambo imesha, niko best.
Tulirudi maisha yako aje?
Nafuatwa.
Tulirudi maisha yako aje?
The whole night mimi nimefuatwa, nimekimbizwa the whole night Bella. Juu ya hii mambo zenu.
Tena hiyo mapepo unataka kuleta hapa kwangu?
No.
Hapana, simama tu hapo nje.
Nisaidie maji ya kunywa basi. Nisaidie tu na maji ya kunywa.
Simama, kaa hapo nje. La, kwanza kaa hapo nje. Kaa hapa.
No.
Kaa hapa nje. Unataka maji ya kunywa? Kaa hapa nikuletee maji ya kunywa.
Bella, nisikize.
Songa hapa Moffa nikuletee maji ya kunywa.
Unanifukuza? Bella, unanifukuza?
Ni kwangu, mimi ndo najua watu wa kuingia.
No.
Hapana Moffa, usijaribu kukaa kwa viti zangu.
Sasa
Kaa hapa nje nikuletee maji ya kukunywa.
mbona unanifukuza kwanza?
Mimi sikufukuzi. Ningekuwa nakufukuza ningetaka kukuletea maji ya kunywa. Sawa kaa.
Ndio maana nasema hebu tukae chini Bella unisikize.
Hatuwezi kaa chini nikusikia, hapana.
Mimi siwezi kuja huku bila reason Bella.
Siwezi kusikiza.
Shida yako usikizaje watu na hii shida yote Bella nyinyi ndio mlileta. How comes nyinyi mmejitoa kwa shida nini na mnajua nyinyi ndio mlileta hii shida na mnaniacha mimi kwa shida.
Nilikuletea shida aje? Hebu simama hapa kwanza.
So mimi ndo nafuatwa. Mimi ndo nafuatwa.
Nisaidie stool.
Mimi sasa ndo saa hii shida wanataka kuleta kwangu shida zote Bella.
Nisaidie stool hapo.
No. Nitie Pastor Nancy na Jay.
Nitakusikizia ukoongea hapa. Wewe si unajua kwa Pastor Nancy.
No, I'm not going anywhere.
Je, anakusaidia na nini?
Nitie sijui atanisaidia pia yeye kama na Pastor Nancy. Juu kama unataka kunisaidia basi nisiitie Jay na Pastor Nancy.
Kaa hapo.
No.
Kaa hapa kama unataka tuongee. Kaa hapo. Ama utoke. Kaa hapo. Kaa hapo. Nichote maji ya kunywa hapo.
Bella, hii ni shida gani mliniletea?
Nani alikuletea hizo shida?
Wewe na Jay ndo mleta hii shida.
Mimi nilikuletea hiyo shida aje?
Ndio maana mimi nimekuja, mimi natafuta Pastor Nancy Bella. Si nyinyi mleta hii shida
Moffa, si unajua kwa Pastor Nancy, mbona usiende mtafute kwake?
nimedhani yako huku so hayuko.
Umedhania huku, umemjaribu kwake kwa mkosa ndio ukakuja huku.
Kwake ni mbali, ndio maana nataka Jay anipeleke. Bella, fanya, hebu nisaidie maji kwanza.
Maji unaekewa.
Ai.
Lakini wingi. Hebu chukua huyu.
Hii shida yote Bella, mimi nakublame wewe na Jay. How comes?
Wewe ndio ulikubali kutumika.
Nyinyi ndio mnataka kuharibu maisha yangu. Mimi ningali kijana mdogo Bella.
Chukua huyu.
Mimi bado nataka kuishi. How comes mambo imeisha mimi bado nafuatwa? Ai.
Chukua diu lake. Wafungie huko nini, wapeleke kwa bedroom yangu, sawa?
Sasa nitakae hivi kwa mlango, hii ni heshima gani Bella?
Shika.
Nitakae hivi kwa mlango?
Moffa usiingie. Kama unataka nikusikize.
Ni sawa.
Kama unataka nikusikize kaa tu hapo.
But maisha gani? Huwezi kaa kwa amani. Na ningewahi jua nakuja kukutana na vitu kama hizi, singewahi kuja kwa hii kampuni.
Sio ulikubali kutumika. Moffa.
Nilikubali aje Bella napita huku kwa njia, watu wananiaibisha wanasema, ona kijana mwenye alikuwa ameharibika kichwa, ona kijana sijui nini muuaji.
Lakini Moffa sijali kuongelesha.
Hiyo ni heshima gani?
Si uliongeleshwa before utoke hapa na watoto?
Mimi sijui venye nilitoka hapa na watoto Bella, sasa acha nikwambie. Sasa ndo nimepata full information wakati nimetembea huku nje, watu wakinionyesha hizo vitu. Nikishindwa nikijiuliza huyu ni mimi nilikuwa nafanya hizi vitu, nikashindwa nikajiuliza maswali, how comes? Ndio sasa kwa akili zangu wakati nimeanalyze nikapata kumbe shida ilitokea kwako na Jay. Mlikuwa mmefanya huko sijui maneno gani huko, maneno gani huko. Inatumika kwangu kama bridge Bella. Sasa mimi kitu nataka tu, si after mmesaidia mtoto wenu si vizuri, najua mmesaidia mtoto wenu. After mmejisaidia ni vizuri. Mmejisaidia na ni vizuri mmesaidia mtoto wenu. How comes nyinyi ndio mlileta hii shida na mmeniacha huko hivyo? Nafuatwa, bado nafuatwa. Au jamaa wananifuata usiku na mchana. Ningekuwa mbaya ningekuwa
So ulisema unataka kwenda kuongea na nani na ukatuacha?
Si tungeenda na wewe. Wewe ulisema unataka kwenda kuongea nani? Pastor Nancy alikuwa anataka kuambia hiyo saa. Ukasema unaenda. After ulienda ulienda wapi?
Kuongea nani?
Mimi najua ulienda wapi.
Nilikuwa na plani kwenda home.
Na sasa?
Sasa sijui mimba nikiwa tu country basi jana jioni. Kumbe hao si hawatembei kwa msitu peke yake. Nikaona sura country bus, nikasema hii sura niliona wapi? Nikakumbuka niliona kwa msitu. Kwa kile sura yangu gani nikumbuka niliona wapi? Nikaona hii ni sura ya mkulungwa, nikajua tu wanani target. Na wakati niliona mkono ya left ya huyo mkulungwa anakuanga na nywele, nikaona shindano, nikajua tu hao watu wako na plan ya kunidunga shindano. Ndio nikaimagine, nikafikiria nyuma, nikasema how comes hawa watu, nilijaribu wakati nilirudi in my senses, nikajaribu wapate mtoto kusaidia watu kadhaa. Sasa hizo wamejifanya wajanja, wananiacha kwa shida, nijipambanie, si ndio? Nijipambanie, si ndio Bella? Mnataka nijipambanie, si ndio?
Hatujakataa lakini tulikuwa tutoke na wewe, wewe ukaenda.
Ah ah, si nimeuliza tu swali. Mnataka nijipambanie, si ndio? Na nyinyi ndio mleta shida, si ndio? Nijipambanie. Si ndio? Hebu pigia J.
Napigia Pastor Nancy yako kwa another call.
Pigia J ndio kama Pastor Nancy yuko, pigia J Bella. Hata kama mimi nikuishi rooftop nitaishi, but mimi na make sure Bella mmedili na mimi msitaki kuriski maisha yangu. Mimi ndio kitu sio ndo si eti nimekuja huku kwa ubaya. Nikikuja huku kwa ubaya ningekuwa hapa sijui napasua vitu sijui nini nimeingia huko ndani. Hata ukitaka tuende tukeko kwa toilet huko wapi, mimi nitaenda nikae as long as umeita Pastor Nancy na umeita J.
Hello.
Sometimes
Hello. Ona Moffa anakuja hapa.
mimi niitie Pastor Nancy Bella. Ai. How comes nyinyi mmesaidika, mmeenda mmeombewa nini, mko fiti na mimi mnaniacha kwa shida?
Ati? Hello?
Moffa amekuja hapa
Ai.
Hello?
ati anataka ukuje umpeleke kwa Pastor Nancy.
Ai.
Sikusikii. Hello?
Nasema
Hapana, hiyo maisha mimi sitataka.
Eh.
Na nyinyi ndio mleta hii shida yote.
Moffa amekuja hapa amekuja hapa kwa mlango anataka ati umpeleke kwa Pastor Nancy. Nimepigia Pastor Nancy ni ako kwa another call haiendi through.
Anakuja hapo kwani hapo ni kwa Pastor Nancy?
Si nimemuuliza hivyo ati
Kama anaenda kwa Pastor Nancy,
Sasa
anasema ati
aende kwa Pastor Nancy.
hivyo ndo mnaongea, si ndio?
anataka home.
Hivyo ndo mnaanza kuongea, si ndio?
Eh?
Niachane niende nijitafutie maisha.
Moffa?
Inaitwa.
Wewe Moffa? Moffa?
Eh, nakusikia.
Nini mbaya?
Director, hii ni maisha gani?
Maisha gani gani? Si wewe ndio ulijitafutia maisha?
Ni nyinyi ndio mliniletea hiyo maisha, si mimi kujitafutia. Si mnajua?
Aje tulikuletea aje?
Si juu ya hiyo story yenyu ya mtoto, si hapo ndio story ilianzia, ndio maisha yangu ikaanza kuharibikia hapo. Kumbe mlikuwa mnajua kitu inaendelea na mniambii. Saa hizi ndio nimefunuka macho. Si mngeniweka wazi hata baada ya kunitoa huko mkisema Moffa ilikuwa hivi na hivi, tunajua si kupenda kwako. Mimi ndio naenda huko bado nafuatwa nini, unatagetiwa tu vitu mingi nini, napita kwa watu wanaongea wanasema huyu jamaa tumnyonge juu. Kumbe shida ilikuwa nyinyi na mmenyamaza tu, nyinyi mmekaa mnakula mnakunywa. Mimi nakimbizana huko na watu bado nafuatwa.
Moffa, si nilienda nikakuokoa na nikakuombea wewe.
Sasa venye uliniokoa, venye tulifika, si uliniachilia nikaenda?
Nikuachilia wapi na wewe ndio ulipotea?
Si kupotea, si wewe nilikwambia ni unipeleke home kwa mamangu kwanza, ukaniambia maneno haijaisha huwezi enda nyumbani, ndo nikatoka nikaenda juu nilikuwa nimejam, nilikuwa nataka kuenda nyumbani.
Tukitoka huko.
Wewe ukasema haya enda basi. Of which ukaniambia, nilikuwa nataka nikuitie pasta, nikamwambia before niitie pasta hata unaweza nipeleka home. Wakati sasa nimeenda nimetulia, juu nimekuwa nimeenda jana jioni country bus yenye nimeona huwezi ongea.
Hello? Moffa, despite everything yenye umenifanyia, si mimi nilirudi nikakupea fare ya kwenda nyumbani. Nikakuongezea 5,000.
Mimi wewe kuja tuongee, mimi sijakufanyia kitu mbaya je.
Eh? Hiyo ni kitu ya kunifanyia.
Wewe kuja tuongee.
Tuongee aje, si uende kama unataka kwenda kwa pastor, uende kwa pastor. Kwani hapo ni kwa pastor?
Ndio maana nasema oh, sasa after nyinyi mambo iko sawa, mnaona mimi kuwa sasa ni dust.
Hakuna mtu amesema wewe ni dust.
Ya hiyo style mnaongea ni kama kunifukuza, of which je, nyinyi wenyewe mnajua tu hii story.
Unaona?
Nyinyi ndio mlileta hii story. Kitu ya kwanza ni imagine wakati nilijaribu kurudi into my senses, nikajaribu kujikazakaza venye naweza. Wakati niligundua kumbe mtoto nilileta mtoto kwa msitu, of which sikuwa najielewa. So hiyo time wakati walinigundua nataka kusaidia mtoto kidogo waniue. Nimejaribu by the way, bila mimi hamungepata mtoto, hata kama mimi ndo nilienda na mtoto, of which mimi hizo vitu nimeanza kujua baadaye, nilienda na mtoto nimefanya vitu gani hadi sikuwa najielewa je. So venye nimejing'ang'ania nikafika kwenye nafika nikaenda. Sasa wakati nimefuatilia story ndo nikajua oh, kumbe ilikuwa hivi na hivi, na nyinyi mmenyamaza tu, hamwezi niambia kulikuwa mmefanya maagano huko wa vitu zikafanyika. Sasa mnataka irudi kwangu, si ndio?
Fanya hivi, Moffa.
Niko mahali kuna kelele. Kwanza Bella huyo ako wapi? Anaongelea wapi kwanza hivyo mnaongea?
Kwa mlango.
Eh?
Kwa mlango hajaingia.
Usimruhusu kuingia hapo.
Oh, sasa nimekuwa mchawi.
Sawa. Usimruhusu kuingia hapo. Kama ni Pastor Nancy, pigia Pastor Nancy akuja waongee, lakini asiingie huko. Sawa.
Oh, sasa nimekuwa mchawi. Kata hiyo phone inanijamisha. Bella, hiyo ndo maisha mmeamua, si ndio?
Hakuna hivyo. Kama ni Pastor Nancy, acha mimi nipigie Pastor Nancy.
Sasa acha niwaambie kitu moja. Sasa niwaambie kitu moja. Nikiona wasee wamenifuata sana. Nikiona hii maisha ni kama itanilemea juu najisimamia kivyangu kama mtu anitafutia Pastor Nancy. Kitu nitasuggest ni ya, nisikize.
Pastor Nancy ako busy, anasema in another call.
Sasa kitu mimi nitaamua suggest ni nitaka nione ni kama nyinyi after mme make it, hamtaki story zangu, si ndio?
Lakini si unataka kusaidia sasa ukasema unataka kuenda. Tungeacha kuendelea kunini mtoto na tulikuwa tunafuatilia mtoto.
Nisikize. So nikiona tu nimeshindwa hii game, mimi nikuepoa nini mnisaidie nifike home. Mi sijakuja hapa juu ya job ama nini, nimekuja hapa juu ya Jay na Pastor Nancy. Kitu ya kwanza nimekuja kuomba Jay msamaha, si kufanya vitu kwa hiari yangu. Mwenyewe anajua, mnaongea vibaya na nyinyi wenyewe bila mnajua kitu inaendelea. So kitu ingine yenye nimekuja hapa ni mambo ikiwa best sometimes ujuangi, by the way una listen ujudge. Hiyo ndio kitu najua. Na sasa kama mi nitaona mambo imekuwa mbaya sana, maisha inanishinda, itabidi nijirudishe huko, na nikijirudisha huko wanitumie kama hata mastari wao wanidunge tena mashindano, of which siwezi jirudisha huko. Hiyo maisha mi sitaki. Juu sasa kujirudisha huko itakuwa nimeenda hivi na kichwa yangu. Heri last nilishtukia tu niko kwa vitu sijui. But ninyi ndio mnaniforce tena nione ai ni kama sasa hata kama walinitoa huko na sikufanya kwa hiari yangu, na saa hizi sasa wanaona mi ni mbaya. Si niendelee kuwa mbaya, na mimi sitaki maisha kama hiyo. Mnaniforce kukua mbaya na mimi sitaki.
Hata kama kwa Pastor Nancy ni mbali, si unaweza enda huko?
Nipe fair.
Sasa hii hapa sina pesa na je ameenda huko kuangalia venye atalipa watu wa nini.
Muita akuje. Mimi nataka by the way nani Bella, mimi kitu nataka tu ni Pastor Nancy. Hata sitaki story yako. Mimi nataka story naweza taka ni ya Jay, tukae chini tuongee na nini roho safi tu. Malize story, kama ni kuenda niachilie roho safi niende roho safi. Kama ni kukatalia ni sawa.
Si uende, je alikuwa anataka tuende na wewe. Tuende hata tukutane na Pastor Nancy. Juu hiyo saa Pastor Nancy alikuwa ameenda mission ya kuokoa mtoto mwingine. Akakwambia sasa Pastor Nancy hayuko, tuende na wewe, ukamwambia je, unataka kwenda nyumbani. Sasa makosa ni ya nani?
Miyangu.
Kubali makosa ni yako. Tulikuwa tunataka kukusaidia lakini ulikuwa unataka kwenda nyumbani.
But
Sijui nyumbani ulikuwa unataka kwenda nini.
juu nilikuwa na uoga.
Na of which hata bado hiyo nyumbani hujaienda na ulipewa fare.
Juu nilikuwa na uoga. Bella pia imagine ulikuwa mahali watu walikuwa wanakutumia vibaya na wajue. Obvious wanajua huku, obvious wanajua huku Pastor Nancy nini. Sasa nimekuwa na shinda na shida nafikiria. In fact Bella, hata mimi sitaki kuongea na feel vibaya. Mimi kitu mtanisaidia tu ni by then nisaidie food.
Mimi chakula nitakupea, lakini si uingie kwangu.
Sasa nitakaa hapa hadi akuje.
Mimi napigia Pastor Nancy, acha malize kuongea na simu. Si umeona nampigia nasema kwa another call. Maliza kuongea na simu nitampigia kama atakuja hapa ama nini, tutajua venye tutaarrange ufike kwake. Ama penye mtakutana na yeye.
But sasa heshima mnaonyesha heshima mbaya kuniweka ni. Sasa mimi ndo nimekuwa mchawi nakaa kwa mlango.
Si hivyo, sijasema wewe ni mchawi Moffa, hatujasema wewe ni mchawi.
By the way, unakumbuka story hii?
Ungekuwa mchawi Moffa, hata hizo saa tungekuokoa huko. Ama tungekuwa na ubaya na wewe Moffa, tungekuokoa kutoka huko.
Unakumbuka story ya kwa Biblia ya vijana wawili wenye walipewa mali, si ndio? Unakumbuka? Mmoja akauza mali ovyo ovyo akaenda. Mwingine akabaki. Akatumia hiyo shamba vizuri, shamba vizuri akakuwa na mali, si ndio? So yule mwenye alienda baadaye akafilisika, akafilisika akarudi. Wenye alirudi, mzazi wake alimkataa ama alimkubali ama alikataa?
Alimkubali.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mtoto wake.
Ni mtoto wake, si ndio? Alimchaji vibaya. Huyu mwingine mwenye alijifanya karibu mzuri karibu na mzazi wake, si ndio? Hakuwa anataka story za huyu brother yake after amerudi hana mali. Imagine huyo baba yake akamchukia akapenda huyu mwenye alienda. Ndio maana nimekuambia mimi mnajua vitu ilikuwa inaendelea Bella. Sote mnakuja mnisaidie mnitie Pastor Nancy, mnaniweka nikae wapi? Kwa mlango.
Mimi basi sijakataa nitakutia Pastor Nancy, sijakataa.
Sijakataa. Na of which sahii mimi siko sure.
But sasa
Unajua sahii siwezi amini mtu Moffa. Hata ukuja hapo useme uitiwe nani? Hata ukuja useme unataka Yesu hapa sahii nikuitie Yesu. Sahii ni ngumu kuamini mtu. Sijakataa.
najua hiyo, najua hiyo, najua
Pastor Nancy mimi nitakuitia Pastor Nancy vizuri. Kama ni chakula unataka mimi nitakupea chakula. Sikatai. Siwezi kwa tukufe njaa and na mimi niko na chakula ati ifike mahali iharibike nitupe, siwezi. Chakula nitakupatia. Pastor Nancy nitakuitia. Nini ingine unataka tena?
kitu nataka tu ni usaidizi wenu Bella. Na si ona venye nakaa mbio ni ona miguu. Mbio nimepelekwa Bella. Unajua sasa ni kama hao sio waligundua hiyo vitu zao kufika mahali kuanza kufail ni juu yangu. Sasa wanaona target ni pia mimi tu wanionyeshe venye kunaendanga. Venye kunaendanga ni how comes nianze kuwasaliti? How comes nitolewe shindano? Unajua ningekosa kutolewa shindano ningekuwa hadi wasai nafanya maneno ambayo kwa msitu napanga na kata watu nini. So jana vile nakwambia jioni waliniforce kunidunga shindano wakati wamenishika, nikajingangana nikang'ang'ana nikatoka nikakimbia. So nilikimbia ndo huyu mimi nimekuja Bella. Sasa time nakuja at least na ndani na kuja usaidizi cause najua Pastor Nancy anashindanga huku juu ya watoto kuwaombea nini juu ya ile maneno wenu. So time mimi nafika hapa maybe usaidizi iko at least simuniombe nini, hata kama nikunisaidia, hata kama niku by the way nataka niende tu mi place mbali, sitaki kukaa huku.
Mimi sijakataa Moffa.
Sasa time nakuja, sasa ingekuwa nimefuatwa na umeniweka hapo kwa mlango, nini inge happen?
So nataka kunipa wasiwasi na nitafunga mlango basi ukae hapo nje.
Si wasiwasi Bella. Mimi nimekuja usaidizi naona niweka kwa mlango. Nilikuwa nimefuatwa, sijui kama bado nimefuatwa.
Siwezi jua kama wamekufungiza na mapepo uingie nazo uziache hapa.
Sina mapepo saizi, najielewa Bella, najielewa.
Nitajua aje. Sasa mimi siwezi kuamini, nitajua aje.
Maybe
Hata pepo mwenyewe hawezi sema mimi ni pepo. Unajua hivyo?
so mimi ni pepo.
Sijasema wewe ni pepo, nasema hata pepo mwenyewe hawezi sema mimi ni pepo.
Mnani accuse. Mnanijudge vibaya.
Siwezi jua maybe hizo saa kikushika siwezi jua alikuachia nini. Sijui ama hata wewe unajua, hata maybe wewe usijua.
Ule ni ukweli, hiyo naweza kuunderstand.
Maybe walikufanyia hivyo ndo ufanye ukuje hapa kwangu kuja uniachie na Moffa for now. Sitaki madrama zingine. Nimemaliza kwa uzuri na mimi sijakataa kukusaidia, Pastor Nancy nitakuitia. Nikiona hata ashiki simu, heri nipigie Jane nimwambie atafute venye nitapata fare yako, uende kwa Pastor Nancy. Na hiyo yenye ulitumia ulipeleka wapi?
Nilitumia mamangu. Of which alikataa hizo do, venye nilimtumia imagine, unatumia mzazi pesa na anarudisha. Sasa wakati nimcall kumwongesha akaanza kunikemea. Mamangu mzazi ati pepo pepo. Sasa nikashindwa mamangu ananikemea eti mimi ni pepo. Kwani vibele bua niweke wazi ni vitu gani nilikuwa nafanya hadi mamangu pia ananiita pepo? Si hadi najaribu kufikiria vitu nilikuwa nafanya hadi niitwe pepo na hadi na mzazi wangu pia. Nisijielewe kwani ni vitu gani nilikuwa nafanya.
Hizi si za kuelezea, utaziona tu wewe mwenyewe.
Sasa nitaziona wapi Bella?
Si uko na simu? Una simu?
Phone size na phone.
Una simu sahi? Acha Pastor Nancy akuje.
Phone director wangu aliyetaka na phone.
Acha Pastor Nancy akuje ndio tujue way forward.
Vitu gani? Wachana na pasi. Pastor Nancy tunajua anakuja but how comes Bella?
Ndio akikuja maybe atakuonyesha.
How comes napita kwa watu wananiangalia wanashtuka. Mamangu nampiga ananikemea. Napita mahali kuna karibu kitu kama church wananikemea ati pepo. Kwani mimi ni pepo?
Ulikuwa pepo.
Na mbona mimi sikuwa najua nilikuwa pepo? How comes mimi nilikuwa najua sijui nilikuwa pepo? Hiyo ndio kitu inanishtua. Juu sikumbuki kitu ili happen. Mbona venye unaniweka kwa mlango kama mchawi?
Sijasema ni mchawi lakini hapo siwezi risk tena Moffa. Siwezi risk tena. Sijui. Utaniita mbaya.
Hebu jaribu kucall Pastor Nancy.
Utaniita mbaya lakini
Bella, maisha ni ngumu huku nje Bella.
Sio unaona imekuwa ngumu.
Maisha ni ngumu. By the way, kuna kitu nimenotice. Hii ni Nairobi. Mbona watu wananifuata? Hiyo ndio swali. How comes? Amukuwaua ama waishangi?
Simu, acha nimtumie message. Sawa? Wewe mngoje.
Sawa, mimi nataka tu saa hii akuje. Sitoki hapa kama Pastor Nancy hajakaa.
So hata ukitaka sahi na akuwa ameenda mission zingine, utamtoa kwa mission yenye ameenda.
Asipokaa msitoki huku.
Itabidi umngoje. Sawa, acha nikuwekee food.
Niwekee food. So nikae tu hapa ama niingie?
Ah, kaa tu hapo. Kama unataka tuelewane, kaa tu hapo.
Sawa. Hadi nanuka tu jasho.